Ulinipa sana wasiwasi katika moyo wangu. Naomba siku nyingine usifanye hivyo tena.
Kosa langu liko wapi? Umerudi umetukuta kuna riziki ndogo kama hii Mungu katujalia, basi tushiriki wote. Hakuna sababu mwanangu ya kupaza sauti.
Maisha.
Baba Nipe. Mume wangu.
Naam.
Unaondokaje sasa?
Yaani wewe niambie kitu ambacho unataka kuniambia. Sasa ukiniuliza hivyo mimi nitakujibu vipi?
Mume wangu. Nataka nini hujui?
Sasa naambia tu baba Nipe, mume wangu, mimi siwezi kukuelewa.
Ina maana mimi sina.
Sasa ungeniambia tu kwamba unataka pesa, kwa unaanza kunungunika nungunika, ya nini mambo yote haya?
Lakini baba Nipe, jana umeona kabisa nimelala na njaa. Leo unashindwa kuniachia pesa mpaka niombe. Kweli?
Basi yaishe. Kama tatizo ni hela tu. Unasema tu bwana, mimi niachie pesa matumizi, kama ipo ipo, kama hakuna hakuna. Mbona angalia tena unashangaa shangaa.
Lakini mume wangu 500.
Ndio, ndio inavyoitwa hivyo 500.
Samahani Kunambi, kama nitakuwa nakukosea. Hivi Nipe amekupa kitu gani ambacho kinakufanya ushindwe kuona mbele kabisa? Okay. Jana mamako amekuja hapa na aliweza kumtolea maneno machafu, kejeli, kamwonyesha dharau na tena kamtimua kama mbwa. Kwa nini unashindwa kumwacha Nipe?
Sada, unajua Nipe ni mwanamke ambaye nimeweza kumtolea mahari. Baada ya mahari nikaweza kufunga naye ndoa. Na niliamini mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Na akaweza kubeba ujauzito wangu na akaenda leba kujifungua, ambaye ni mtoto wangu. Alafu unakuja kuniambia eti kwa nini nisimwache Nipe? Sada, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mapenzi siku zote hayashauriwi. Halafu mapenzi ni hisia. Ina maana mimi simuoni kama Nipe ana maneno machafu? Au sioni kama hajielewi, hajitambui?
Lakini kumbuka yule ni mamako mzazi na Nipe ni mwanamke wako tu. Kama anashindwa kumheshimu mamako, wewe ataweza kukuheshimu? Basi kama anamheshimu mama yake, amheshimu na mamako vile vile.
Dunia inazunguka Sada. Kuna usiku na kuna mchana.
Sijaelewa. Hivi unaleta masiala au kweli?
Au huitaki?
Sasa inanunua kitu gani? Yaani acha ndo najiuliza.
Sasa usiniulize mimi unanunua kitu gani, mimi sihusiki katika upande huo. Wewe kama unataka hiyo pesa ichukue, kama hutaki nirudishie. Kuna wenzako wanaitafuta hiyo kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanahangaika kutafuta shilingi 500 hawaipati.
Sawa basi.
Sasa tufanye hivi, mimi niingie hapa ndani nikae nawe ukae, tuone kama hiyo pesa tutaipata. Sawa? Basi ndio hivyo. Na kama unaiona ndogo, basi nirudishie mimi niweke mfukoni. Wewe mwenyewe hujawahi kunipa hata siku moja shilingi yako 500. Ushawahi kunipa? Alafu leo unaanza kuidharau. Maisha yenyewe ndio haya bwana. Tunaonana jioni kama utarudi mapema, usiporudi kesho.
Na haya ndiyo maisha na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani.
Sasa mimi 500 nitanunua kitu gani? Hivi mwanaume kweli jamani?
Maisha huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani?
Kweli hii ni haki?
Maisha usimdharau, usimjua, hujui atakusaidia nani. Maisha lenye mwanzo lina mwisho.
Sawa. Sijawahi hata siku moja kukuingilia kwenye maisha yako. Unafanya maisha yako, nafanya maisha yangu. Nipe ni mwanamke wangu na yule ni mama yangu. Hivyo basi hayo masuala ya kifamilia yananihusu mimi na familia yangu, wewe hayakuhusu. Sawa? Labda ningeweza kukuhusisha na wewe, ningesema Sada, Nahitaji ushauri wako. Sihitaji ushauri kwenye mapenzi yangu. Sihitaji ushauri kwenye familia yangu. Tafadhali Sada.
Na ndio maana nikaomba samahani. Lakini kumbuka anavyodharaulika mamako na wewe ndio vile vile unavyodharaulika. Ulimwengu utamchukuliaje? Eh?
Hebu usinichanganye bana, acha mimi nikafanye kazi.
Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga.
Vipi lakini umefurahi?
Hii kawaida yangu siku zote wanafurahi.
Usijali, hilo ni jukumu langu kukufanya uenjoy.
Eti
Na kusema kweli huwa ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Wewe ni muujiza kwangu.
kwa kipi kikubwa ambacho nimekufanyia?
Ni vingi sana, yaani siwezi hata kuvihesabu.
Mbona mimi naona ni vitu vya kawaida tu ambavyo nimekufanyia.
Ah, baby, come on bana. Unataka unipe roho yako au?
Hata roho yangu ukitaka mimi nakukabidhi tu.
Hamna shida, mimi wala sitaki roho yako kwa sababu nataka niendelee kukuona.
Eti
Ndiyo, lakini pia baby. Vipi sasa kuhusu ile swala la nyumba?
Swala la nyumba wala usitie shaka hata kidogo. Nikitoka hapa moja kwa moja naenda pale kijiweni kwa yule mkwe wangu Kunambi. Alafu namwambia kwamba awaambie wapangaji wote tukutane nyumbani, kwa sababu nimeshaongea na dalali, wale nawaondoa wanakwenda kwenye nyumba yangu ile ya kule chini. Alafu ile nyumba leo leo mimi naipiga bei kwa ajili yako.
We. Ndio maana nakupenda mpenzi wangu. Yaani wewe sio mtu wa maneno, ni mtu wa vitendo.
Kabisa.
Nakupenda.
Hilo hata usipoliongea mimi nafahamu. Na ndio maana tuko hapa.
Sijui hata ulikuwa wapi. Ilibidi uwahi mapema mapema.
Si ulikuwa unitafuti?
Sawa mpenzi wangu.
Na mimi pia naamini wewe umeumbwa kwa ajili yangu tu.
Ndio nashangaa kwa nini sijazaliwa miaka hiyo.
Hata bado tujachelewa.
Naamini hivyo kwa sababu raha nilizozipata nikiwa na wewe sijai kuzipata kwa marika wenzangu huko nyuma.
Na mimi nakuhakikishia wala hautazipata tena. Ni siku nikifa basi.
Mungu usifanye hivyo.
Hautazipata kwa mwingine.
Hapana, na mimi sitaki mtu mwingine, mimi nakutaka wewe.
Hilo mimi naelewa. Alafu kuna kitu kimoja nataka nikuombe.
Ndio.
Nataka yani tukifa tufe pamoja.
Kufa pamoja?
Tunakufa pamoja tu. Unajua mimi nina wivu kama unavyojua. Kwa hiyo sitaki mimi nitangulie kufa alafu wewe ubakie. Naona hapana. Alafu mtu mwingine aje enjoy kama ninavyo enjoy mimi. Hilo haliwezekani hilo.
Lakini baby, wewe si umesema nikuzalia watoto mapacha?
Tunapata watoto mapacha. Tunawalea wakiwa wakubwa, wakati wetu ukiwa umefika kufariki, ukitangulia wewe basi na mimi najiua. Na nikitangulia mimi kufa basi nataka na wewe pia ujiue.
Basi mpenzi wangu, tuache kuongelea mambo ya kufa, sio mambo mazuri bana.
Hivi unajua rejea unazingua sana. Yaani jana ilibaki kidogo tu mimi nibambwe na kakaako. Ikabidi tu nidanganye danganye tu ili asinistukie chochote kinachoendelea mimi na wewe.
Kwa mwambie jana.
Kwa nielewe ninachokwambia hapa. Nimekwambia nimemdanganya danganya tu ili asisanuke chochote kinachoendelea. Alafu ujue hivi vyote unasababisha mwenyewe. Na unaona kabisa yani usiku umeingia na nipo na kaka yako. Kwa nini usitulie?
Nila, lakini kwa nini unatumia nafasi kubwa sana kumpa kakaangu? Kumbuka wewe ni mpenzi wangu. Ni kibaya kipi ambacho nimefanya mimi hapo? Unatumia muda mwingi sana kumpa bro kuliko mimi. Na wakati mimi ndo mpenzi wako. Mimi ndo kila kitu kwako. Kwa nini unatumia muda mrefu sana kumpa bro? Why?
Kosa lako wewe ni yaani kunifuata mimi usiku. Je, ningebambwa ingekuwaje?
Neila, haijalishi kingetokea kitu chochote kile, mimi niko tayari kwa kila kitu kwa sababu nakupenda. Hata hii mission ambayo tulionayo hapa naweza nikaachana nayo, ama naweza nikaacha kila kitu kwa ajili yako. Hem, jaribu kutambua hisia zangu basi. Nakuhitaji. Mimi kuwa na wewe sina kosa lolote, na wala hupaswi kunifokea kiasi hicho.
Unajua tunakoelekea nitaachana na hii mission. Nitaachana kila kitu hadi mimi utanipoteza. Sijui unanielewa hapo?
Come on baby, nimeshakwambia mimi niko tayari kwa lolote. Hizi pesa, mali, sijui nini, takataka zote naweza hata nikaachana nazo kwa ajili yako. Na usikiliza moyo wangu unaongea nini, na usikiliza moyo wangu unahitaji nini. Neila, nakupenda, em kuwa serious.
RJ, kumbuka mimi nakupenda sana, kakako simpendi hata kidogo. Na kingine, RJ, mapenzi yasikuendeshe kiasi hicho. Unajisahau sana.
Oh, tafadhali usiniumize, mapenzi kama zebra usipitilize, na moyo wangu usiulize, malipo duniani usinikimbize, lazimisha pendo mali, moyo umekuwa kadalali, kila kukicha ni hatari, zingine hazina hata sababu. Mimi kuachwa kuumizwa, mimi mateso karaha, mimi huzuni kilio, oh, oh. Sagodi first to
Habari zenu vijana?
Salama, shikamoo.
Maraba. Nakuhitaji kidogo tuongee.
Oh, nakujeni basi kwanza nimsikilize mzee hapa.
me dunia, na haya ndiyo maisha,
Faza, umeniita hapa umenitoa kijiweni, sijajua shida nini.
Naomba unisikize kwa makini. Nimekuita hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Ukishatoka hapa ukirudi kule nyumbani, mwambie huyo kibwengo wako unayekaa naye na wale wapangaji wote katika hiyo nyumba na uhitaji nyumbani kwangu.
Faza, mimi mbona kodi yako nakupa kwa wakati? Na wiki iliyopita nilikwambia nivumilie siku mbili hizi, nikishauza maji pesa yako nakupa. Kwa nini leo hii unanifuata kijiweni unaanza kuniambia tuje siku kwako na wapangaji wote? Naomba unisamehe mzee, mimi kodi yangu nitakupa.
Hilo halihusiani na swala la kodi. Nimekuita kwa jambo jingine. Kwa hiyo ni muhimu sana uambie wenzako wafike pale nyumbani kwangu, tena haraka sana.
Ina maana ninavyotoka hapa ndo niende nikamwambie kabisa leo hii au baadaye jioni?
Muda huu mimi nikishafika nyumbani na nyinyi pia muwe mmeshafika
Sawa, kwa hiyo nakuja mimi na Sada na Nipe au
wote, na wapangaji wengine wote ambao unajua kwamba hawa ni wapangaji wangu katika ile nyumba, wote waje.
basi sawa, nimekuelewa Faza.
Na hiyo jambo la muhimu, maana msipotokea tutatibuana.
Sawa mzee. Sawa.
na yote nayopitia,
Sawa, unaweza kurudi katika shughuli zako.
ipo siku yatakwisha. Maisha matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha usimdharau, usimjua, ujue
Wewe simama hapo hapo. Kwa hiyo ulifikiri kama tutakutana? Milima ikutani, ila binadamu wanakutana. Sasa leo utanijua mimi ni nani? Yaani mwa kunigarauza bure wewe mwanaume kuda dadeki.
ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha.
Matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, hujui atakusaidia nani. Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani.
Yaani wewe nitakushika tu, haiwezekani. Yaani kule guest umeniachia deni na kunifanya kuja umenifanya bure. Kwa hiyo mimi kama nimepopoka juu au? Yaani maisha mengine, yaani deni ameniachia kule guest, kausha damu kila sehemu nadaiwa. Yaani hapa hadi simu mwenyewe hapa sijui hata napata vipi. Ila sawa tu, mimi ndo naitwa Nipe, sio Nipe tu. Wewe subiri, nitakukomesha tu na hiki chuma.
Dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia
Naona muda wa kikao umeshafika. Lakini sijamuona yule kibwengo wako, yuko wapi?
Baba, ulivyoniagiza nirudi nyumbani, lakini sikuweza kumkuta. Ndio maana tumekuja sisi tu hapa.
Kibwengo?
Ndio eh.
Kibwengo ni nani?
Sio binti yako, si ni kibwengo tu.
Mwanangu.
Ndio. Unashangaa tena? Nimeita hapa, sitaki tupotezeane muda. Nataka tuongee mara moja, kila mtu afuate shughuli zake. Nimewaita kuhusiana na nyumba. Ile nyumba mnaokaa ya kule bondeni. Ile nyumba mtahama, mtakwenda kwenye nyumba yangu ile ya pili. Kwa sababu ile nimeshaiuza tayari. Nilimuita dalali, akaniletea mtu, mimi nimeiuza. Ile nyumba sio ya kwangu tena kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo mna masaa tu ya kukaa. Ikifika jioni mshahamisha vitu vyenu, mnaingia katika nyumba mpya.
Umeuza nyumba?
Nikutaarifu wewe ni nani? Wewe ulichangia? Kazi nifanye mimi, alafu nje nikutaarifu wewe. Hivi nilipokuwa natafuta kazi nilikwambia kwamba naenda kutafuta kazi?
Samahani baba, lakini mbona haraka kiasi hicho?
Wewe haikuhusu. Wewe acha hivyo hivyo. Kama mna shughuli zenu nendeni mkafanye. Mimi nimeshamaliza kikao, nimevunja hivi.
Napenda kukushukuru kivyele mwenzangu kwa kuendelea kutupa hifadhi. Mungu akubariki sana.
Inshallah.
Ubarikiwe sana babangu.
Sawa, hamna tabu.
Basi Faza, nadhani muda unazidi kwenda. Acha sisi tukachukue vitu tuweze kuhamia kwenye ile nyumba ya chini.
Kuna mtu pale mimi nimeshamweka hapo. Mkifika tu ataelezea kile ambacho kinaendelea. Ataonyesha vyumba vyenu, wewe utaingia chumba gani, huyu chumba gani, na wale wengine ambao hawapo pia chumba chao, vyumba vyao pia vimeshatayarishwa. Kwa hiyo hamna tabu yoyote.
Asante.
Haya, asante sana.
Basi mama, twendeni.
Lakini mume wangu, mbona umeuza nyumba hata bila kunishirikisha? Sawa, umeuza nyumba, kuna tatizo gani kubwa mno ambalo limetusibu humu ndani mpaka ukaamua kwenda kuuza nyumba? Sawa, umeuza, mbona pesa sijaziona?
Sasa pesa inakuhusu nini wakati nyumba ni ya kwangu? Wewe huko hapa ipo nyumba nyingine. Si tunaishi tu hapa kwa uzuri tu. Nyumba ni tatu, nimeuza moja, ona lalamika. Je, kama ningeziuza zote?
Kila kitu unachokifanya kinakuwa na sababu. Mume wangu, kweli unadiriki kuuza nyumba? Sawa, sawa, ni mali yako, lakini ungeniambia, na hata kama hukuniambia basi hata pesa ningeziona. Haina shida.
Sasa kwani mpaka nikuonyeshe wewe pesa wakati mimi najenga? Wewe tulikwenda ofisini pamoja, tukawa tunafanya kazi, tukapokea mshahara pamoja, tukaenda tukajenga pamoja.
Kikao na watu. Ni dharau gani unanionyeshea?
Wewe una wasiwasi tu. Mimi nafanya miradi ya maendeleo, nauza nyumba, nafanya mambo mengine ya kimaendeleo.
Basi niambie.
Utakuja kushangaa hapa. Au ninayoyafanya. Nataka tusogee mbele, sio tuko nyuma nyuma tu kila siku.
Haina shida. Nyumba ni yako, pesa ni zako, lakini jua kwamba huko unakoelekea tutakuja kukaa juani mchana kweupe.
Sasa maombi mabaya, watu wakae chini wakaombeana mabaya, watu wanaombeana mazuri. Haya, kaa uombe hizo maombi yako.
ndo dunia, na haya ndiyo maisha,
Wani yuno.
Na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha.
Vista.
Kama riziki anayegawa ni Mola, fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, ujue atakusaidia nani? Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani. Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga, eti nikane damu. Na maisha amenifunza nisimwamini binadamu, maana moja yake namba anayejua Manani. Na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, ujue atakusaidia nani? Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachi.